Hello guys, nimesema juu sauti imekataa kurudi na siwezi ngoja irudi kwa hii kitu inaniuma sana sana sana. Amia, nimekuja. Guys, tujifunze. Tafadhali let's change. Nini mnatafuta huyu msichana? Ni nini mnamtafuta? Amewakosea wapi? Anajituma, amefanya mambo mingi sana. Na uko pale uko ready kulipwa kuja kumtusi. And guys, let me tell you. Unaona huyo mwenye anatumwa kuja kumtusi pia ni hater wake. Cause if angekuwa hater angekubali kutumiwa, kutumika vibaya. Hiyo ni ile inaitangwa kutumika vibaya. Tusitumike vibaya. Anyways, hello guys, how are you? Like this video and also subscribe. Remember to turn on the notification bell so that kila time nikipost notification utatumiwa and utakuwa kwanza kuwatch. Najua sauti haibambi but itarudi tu. Najua haibambi kabisa. So guys, just imagine in all the people wenye wanajifanyanga all this, Cassypool anatumwa akuja kutusi Dem wa Facebook. Guys, nataka niulize one question. If Cassypool angekuwa mtu anapenda Dem wa Facebook, angekubali kutumika? No. For me it's a no. Mi utanitumia vibaya nikuja kutusi mtu, unilipe nitusi mtu na najua huyo mtu vile ako. Najua mtu ako hard work, ni mtu anafanya vitu zake, ni mtu ana shida na watu. Hautanitumia. So yeye akubali kutumika vibaya, that means yeye ni hater. Na guys, let me tell you, kuna interview Cassypool ashifanya na Trudy. What did this guy say about them on Facebook? Kwanza na sauti kubwa sana. Oh, sasa huyo ndiye ataisha sasa. Ndio ataisha sasa. Huyo ameisha. Si mnajua venye yeye huongea. Of all the people, Cassypool, of all the people. Na vile hujifanya, oh, anapenda Obinna, nini nini nini. Eh? Na anajua tu very soon. Na very soon tutajua mwenye kutumana, tutajua mwenye alimtuma tu, lazima tumjue. Na guys, let me tell you, kuna nini inasemanga kwetu kwa Kikamba. Vai king'ei na mũsyaĩĩsya. Hakuna mwizi na mwenye uangalia rada. Wote ni wezi. So mwenye kutumwa ni hater. Si mwenye alimtuma ni hater. Eh? So that means pia ni hater juu alikubali hiyo deal, aligive in. Because if angekuwa mtu genuine then angekuja expose huyo mtu alikuwa anamtuma. But instead alinyamazia, kama ni kulipwa alilipwa, akaweka pesa kwa mfuko and then akadecide kuja kuchomea huyu msichana, kumtusi and all that. Huyu ni mtu wa kutusiwa of all the people. Aliangalia hivi akaona ni huyu msichana tu. Mtu hata si age mate wake. Huyu msichana amefanya a lot. Kwanza yeye ako na audacity ya kuja kumtusi. Ukimsimamisha umuulize, what did you do last year ama hii mwaka umefanya nini? Umefanya nini? Yenye tunaweza sema, oh, this guy did this and this and this. For this girl amefanya a lot from last year. Amejenga, ako na gari. Po hata kama alipewa, alipewa from hard work. Vile alikuwa anafanya kazi yake vizuri. So yeah, anakula jasho yake. Anatunza siblings wake, anawalipia school fees, hawezi kosa pocket money akiwa. But mtu mwingine hapa ako na audacity, hajamsaidia in any way, lakini kuongea matope kumuhusu anajua. These are the kind of people tunasema wanaform zile groups za WhatsApp, wana discuss vile watam bring down. But guys, let me tell you one thing, God is in control of everything. These are the people wenye hawataienda chini. Hivyo mnaomba hawatawahi. Sisi tuko hapa tukiimba, oh, let's support Dem wa Facebook and Obinna. Kuna wengine kule wanafanya meetings Za vile watamchomea, vile watamtusi and all that. But ni kitu ilianza kitambo. Si muliona ile time mambo ya Obinna na Mulamwah ilienda south. Nini ilitokea? Obinna ali expose about Mulamwah kuhusu nini? Vile walikuwa naambia Baby asifanye kazi na Obinna. Walianza na Obinna kumwambia, "Oh, don't work with this girl, ni mtu hawezi saidika." But wakarealize za Obinna zinaingililia huku zikipita. Wakaenda kwa Baby, "Oh, huyu atakusaidia, oh, huyu usifanye kazi na yeye, oh, atakufanya hivi, oh, this and that." Yani it was a lot. So pia hiyo chuki ilianza huko kitambo, na ukitry kuangalia wale watu wanaleta ile chuki nini, wivu, ni watu wakubwa kwa hii industry. Baby just came the other day, juzi tu, hata hajamaliza 3 years after amejoin, amepatana na Obinna, that is hajamaliza 2 years after amejisimamisha vizuri, akasikia, "Yeah, I can stand for myself, oh, my brand iko hivi na hivi na hivi." 2 years, 3 years zijaisha. Sini tu sini from sini this year Baby ameanza kufanya nini peke yake from tuseme last year hapo ikuja kumalizika vile waliterminate the weekly show. Ile time Obinna aliandika ile letter, I think hiyo time ndio hapo Bibi na Obinna walipanga start. Sasa it's time ufanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. So why are these people fighting this girl? Because she's winning, right? But ataendelea kuwin. The more mnamuhate, the more mnamtusi, guys, the more God anamuelevate. The more brands zina work na yeye. Mnafanya tu kazi ya bure. Just join us to support and utakuwa na feel vizuri ukijua your support inasaidia, inaenda kwa mtu mwenye anajituma pia, because this girl hawezi kudisappoint. Utakuwa disappointed kwa kusupport huyu msichana Obinna. They are hardworking people, very kind hearted. Ukitaka kitu hawatakwambia hapana nini nini. So long as they know ni supporter wao na uko loyal. But pia guys, nimewambia that huyu kuna mwenye alimtuma, so very soon kitabu itafunguka na tutajua ni nani alitumana. Lazima hiyo, lazima nao tujue mwenye kutumana, lazima tumjue. You guys mjue that wale watu tunaishi nao ama wale watu wako around sisi, they are yani ni wanyama, hawana utu kabisa, hata wanyama wako better. Na Obinna alishasema hii kitu. Sidhani huyo mtu ako hapo around wewe anakuchekesha juu anakupenda, hapana. Uh-uh. Utarealize ile time umeanza kuinuka au watu wanapotea na wanapotea na wanaanza kukupiga vita. Yeah. Ni vibaya sana. Mi kuona huyu msichana akifanyiwa hivyo mi feel vibaya because I know where she started, where she began and vitu amefanya. She has done a lot. Mpaka mnamwekelea vitu zingine hata haziyuko na anavumilia. But wewe unadhani wazazi wake ama siblings wake hufeel aje wakiona vitu kama zile? Yeye anaweza pigana na hizo comments. Yeye anaweza, yani anaweza zivumilia. Yeah. What about her parents, her siblings? Ni watu hawajazoea hizi vitu. But you are there kumtusi, kucomment vitu mbaya mbaya, negativity. It's not good. You guys, you should change. Kama wewe ni mtu hiyo tabia, that's why hata unaonanga like video kama hiyo utakosa negativity. Utapata mtu amekuja hapa amekwambia, "Oh, mind your business. Oh, nini nini," but guys, I always tell you that these two people, Obinna, Bibi, they are our business. Me and you. If you feel like si business yako, then ufai hata kuwatch.
Chenye nimeupload. Don't watch. For me, hapana, don't watch, don't dare watch. Kama unajua utakuja kucomment kitu mbaya about them or about me. Mi na hiyo sauti yangu hivyo hivyo. Yeah. So hata zidi kuwin, let me tell you. You realize ule mtu unaombea vitu ziende vibaya ndo naye Mungu anamuinua kabisa ndo ujue. That's why kuna ile song ya muombe adui yako aishi miaka mingi aone vile God amekufanyia. So guys, what I can tell you, just change. Usikubali kutumika vibaya. Usikubali mtu akulipe uje hapa kutusi Dem wa Facebook or Obinna. Kata hiyo pesa. Kuja mu expose tu mjue. Because au ni wale wale group ya wanaform groups wanaleta matusi. Yaani chama zilianza kufomiwa kitambo za kumaliza huyu msichana. Kitambo sana. Na wameshindwa mpaka saa hii mwaka inaenda kuisha. Si walisema ataisha vile waliacha kufanya kazi na Obinna, but right now what is happening? Double wins here and there. So guys, najua nimekazana. Hiyo sauti tutakazana nayo mpaka irudi. Lazima irudi kwenye inaenda. Lazima itarudi. Yeah. Kama mi naongea na watu wengine, what about you guys? Si nyinyi pia ni watu. Lazima niwaongeleshe, lazima tuongee, lazima kwenye vitu si mzuri tutengeneze. Like this one. Nataka the next video tutakuwa tunajua who sent this guy, who sent Cassypool akuja kumtusi. Because lazima kuna mwenye alimtuma. Na huyu jamaa na yeye na akili yake anakubali na anakuja tu kufanya hiyo upuzi. That is very bad. Anapanua yo. That's why mimi nili okay, taki niongee vibaya anyway. Hiyo wacha niwache, hiyo ni yangu, it's personal. But that is very bad. Let me know what you think, guys. Do you think that kuna mtu mwenye alimtuma ama yeye mwenyewe ndo tu ndiye aliamua afanye hivyo? For me, there is someone behind all this. Let me know what you think. Drop your honest opinion in the comment section. Subscribe, like, share, and also comment. And we meet on our next video. Wish me quick recovery. Sauti rudi ndo to shout kabisa. Lazima we shout. So that is it. I love you guys and thank you so, so much for the support. It's amazing, guys. Bye.